Bwana, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE baada ya michezo ya CAF Champions League, lakini pia kile ambacho kimetokea kwa upande wa Simba siku ya jana. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali, lakini pia dhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Naenda kuzungumza na Ibrahim AMBOKILE, sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ikaa vizuri kabisa. Chuma cha Mjerumani bwana. Heri ya Jumatatu tunasema.
Yes, mimi nashukuru Jumatatu imekuwa ni nzuri sana. Yes, imekuwa nzuri sana.
Kuna mambo mengi sana chuma cha Mjerumani yametokea. Mojawapo mchezo wa Young Africans, ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga amefanikiwa kupata alama moja muhimu sana kwao, na performance ambayo anaionyesha mashabiki wanaridhika nayo. Kwako kitu gani ambacho nakiona kwa Young Africans tofauti mchezo wa kwanza na mchezo huu ambao waliocheza? Kuna kitu labda ambacho kinazidi kuongezeka, kuimarika kwa kocha huyu?
Mimi nafikiri kinachofanywa na Young Africans ndizo tabia za kikubwa. Tabia za kikubwa. Na ndio maana tunayaona haya. Of course, Young Africans kwa mara nyingine tena inaiheshimisha nchi ya Tanzania na kuibeba mabegani. Ni ngumu sana kupata matokeo chanya kaskazini, lakini Young Africans imepata tena kwenye mechi ambayo ni muhimu, ambayo ilikuwa inakwenda ku display positive kwa JS Kabylie. Kama JS Kabylie ingeshinda, si ndio? Maana hata ugumu wa kundi ungeongezeka. Lakini kwa sababu ilikutana timu yenye mafanikio zaidi Tanzania, ilikutana timu ambayo ina quality player, ilikutana timu kubwa, na ndio maana ikateseka. Sio kila timu itacheza na Waarabu litokee vurumai kama lile, litokee vurumai kama lile. Sio kila timu Tanzania itacheza na Waarabu litokee vurumai kama lile. Lakini kiuhalisia ndio ukubwa wa Young Africans. Yanga inatoa somo, Yanga inafundisha vijana namna gani ambavyo wanapaswa kucheza. Kwa Young Africans chini ya kocha Pedro, kitu ambacho kimeongezeka ni kucheza kwa mbinu na discipline ya hali ya juu inapokutana kila aina ya mpinzani. Sasa hivi limezaliwa jina kwamba Yanga inacheza na Waarabu wa kawaida.
Anacheza na Waarabu wa kawaida.
Baadhi ya watu wahuni wanasema hayo maneno, unaelewa vizuri? Wakati wao wakicheza na Waarabu wao wakifeli wanasema Mwarabu mgumu. Ukiangalia kwenye kombe la shirikisho, wakati Simba inacheza, Simba ilicheza na Waarabu wa Kilosa wale. Al Masry moja kati ya timu mbovu sana. Al Hilal Tripoli ya Libya moja kati ya timu mbovu sana. Sawa. JS Kabylie, FAR Rabat. Ukizungumzia JS Kabylie ni timu ambayo ipo kwenye renki ya CAF nafasi ya 20, lakini ina mafanikio kuliko Yanga, ina mafanikio kuliko Simba. Imechukua ligi ya mabingwa mara 2, imechukua kombe la shirikisho mara 4, jumla 6, na ndio timu ambayo bingwa mara nyingi zaidi ya Algeria. Unaelewa vizuri? Ligi ya Algeria tofauti na ya Libya. Ligi ya Algeria imezidiwa ubora na ya Misri, lakini Al Masry ni mbovu. Unalipata ninachosema? Na kweli fact, ligi ya Misri ni bora, si ya kwanza Afrika, lakini uwezo ukasema Al Masry ipo miongoni mwa timu ambazo zinapeleka competition kwenye Premier League ya Egypt. Sio kweli? Kama mfuatiliaji wa mpira, ila kama muhuni tu vijiweni hawezi kunielewa. Lakini huo ndio uhalisia. Kwa hiyo Young Africans ilicheza kwa ubora wa mbinu. Na katika kitu ambacho kocha amekiongeza, hataki aone mchezaji yoyote wa Yanga kwenye mbinu zake awe abiria, hataki. Timu haina mpira inakaba yote, timu ina mpira inacheza yote. Katika kitu ambacho Young Africans wanachokwenda kukifanyia kazi kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kuboresha zaidi kwenye eneo zima la finishing. Chance wanatengeneza, lakini ni umakini na kuboresha eneo lile. Hii Yanga hii ni ya moto sana hii. Katika jambo la kushukuru Mungu kwa watu wa Simba ni kushukuru Mungu dabi kusogezwa mbele, AFCON kuingilia kati hii shughuli.
AFCON imekuja kuzuia maumivu kwa Simba.
Simba waishukuru AFCON. Ulikuwa ni msiba wa 5 au 7 au 8 hapo. Ndio halisia. Kwa sababu faida ya Yanga kushinda nyingine ni huu mvurugano ulioko ndani ya Simba. Maana yake uenda kulipua tu pwa, unaondoka zako pointi 3, utajua wewe. Unaelewa vizuri? Kwa mpaka dakika hii timu bora imejulikana Bongo ni timu gani?
Ni Yanga pekee.
Ni Young Africans. Yeah.
Bwana chuma cha Mjerumani, tukiangalia kwa performance za wachezaji bwana Djigui Diarra ndio amekuwa akitajwa sana. Na tumeona wananchi bwana kama kawaida yao wana baya wameenda kumuokotesha Djigui Diarra. Hii inatengeneza nini kwa mchezaji, inatafsirika nini?
Mimi nadhani Djigui Diarra ndiye mwalimu wa magolikipa wote nchi hii. Djigui Diarra ni golikipa bora Afrika.
Golikipa bora Afrika.
Yeah, golikipa bora Afrika.
Yaani kwenye engo ipi bwana chuma cha Mjerumani?
Ukitaja magolikipa bora Afrika, magolikipa bora Afrika, sio nominees za CAF, magolikipa bora Afrika kwa sasa, huwezi kumkosa Djigui Diarra.
Wanaocheza hapa ndani.
Nazungumza ukisema utafute top 10. Sawa, top 10 ya magolikipa bora Afrika, Djigui Diarra hakosi. Unataka umweke nani wewe? Unataka umweke nani? Yakubu Suleiman.
Umenishangaza usema mimi nilijua ni kwamba ndani ya Afrika wanaocheza ndani ya vilabu hapa Afrika.
Ndio nasema ndani ya vilabu vya Afrika, au hujanielewa?
Hapo nakubali.
Kwenye vilabu vyote vya Afrika top 10 Djigui Diarra sio top 10, tena atakaa hapa top 3 yuko pale. Mimi kwangu golikipa ambao nawakubali Afrika kwa asilimia kubwa kwao wawili, Djigui Diarra namba 1, namba 2 golikipa kutoka Mamelodi Sundowns Sheikh Hatari Williams, hatari sana. Ni magolikipa bora. Ni magolikipa bora sana. Kwa level ya Afrika ndani magolikipa bora Djigui Diarra yuko namba 2 au namba 1 hapa. Na hakuna wa kumtoa. Wewe unataka tumweke nani?
Kuna yule golikipa wa Al Ahly yule
Nani?
anaitwa Al-Shanawi kitu kama hiyo.
Shalawi. Asawa. Sikatai. Ni moja kati ya magolikipa wenye sifa kubwa, lakini naangalia kwa fomu ya sasa. Ubora wa sasa, sio historia, fomu ya sasa. Magolikipa mpaka dakika ya ndani. Sheikh Djigui Diarra anakosaje? Yaani kwenye tano bora mkose Djigui Diarra? Wewe utakuwa umechanganyikiwa. Kwa sababu Djigui Diarra tangu alipokuwa nominees, sawa, kwenye mashindano ya kuwania tuzo ya golikipa bora kati Yanga nafika finali. Niambie ubora wako umeshuka au ukoje? Niambie wewe hapo.
Ubora wake ni mkubwa sana.
Sasa ni muhuni pekee atakayekataa ubora Djigui Diarra. Kwa wana Yanga, kwa sababu wana moyo wa shukurani kwa kitu ambacho amewafanyia golikipa wao, wameona ni vyema isiwe tabu. Yale mambo huwezi kuyapata Simba. Huwezi kuyapata Simba. Yaani wanachama wanawiwa na kazi bora aliyofanya mchezaji, wanamzawadia.
Hilo nakubali kabisa.
Ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu wana Simba wanamkubali Djigui Diarra. Na katika michango hii ya kumpongeza Djigui Diarra, wana Simba ndo wameongoza kumchangia Djigui Diarra.
Wameongoza kutuma.
Sikiliza, wana Simba kwenye hii kampeni ya kumpa shumbe golikipa Djigui Diarra wameongoza kumchangia. Simpatikana milioni 4, si milioni 2 na laki nne na mia ngapi? Simba wamechangia milioni 2.
Afu Yanga ndo akachangia hizo laki na kitu.
Yanga wamechangia laki 4 tu. Wakasema tuna shida, huyu ni wa kwetu sisi. Mshahara uchukua mkubwa hatumdai. Simba baada ya kuona tu ile namba akaichangamkia. Milioni 2 ametoa hapa.
Ila Yanga wana baya. Mimi nakumbuka uwanja wa KMC washaye kumchangia hadi mchezaji wa timu pinzani.
Yanga We timu inamilikiwa, yani timu iko chini ya bosi wa Afrika. Utakuwa na msongo wa mawazo.
Hela ipo.
Ndio nakuelekeza wewe. Unaona vile cheo cha Engineer Hersi kidogo kile. Hersi mkubwa Afrika kuliko Karia.
Ah bwana.
Sasa kumbe nini?
Karia ni rais wa TFF,
Sasa engineer,
mwenyekiti wa vilabu.
sasa kumbe nini? Kwa hiyo utakuwa rais wa TFF, unaona pia Rais Karia anaongoza vilabu vya Afrika Kusini. Anaongoza vilabu vya Egypt. Hapana. Leo Engineer Hersi akitoka Afrika Kusini unamsikiza bosi kaja. Tunamsikiliza bosi. Nenda wewe mpeleke mwenyekiti wako ambao kakimbia mkutano.
Tumalizie kwenye hilo bwana Ibrahim Ambokile, mpaka sasa tunaona Young Africans alama 4, Al Ahly alama 4, tunaenda kwenye break. Kwa unavyoona tathmini yako kwenye michezo inayofuata vile ambavyo ilivyo, unamwona Young Africans akichukua point kwa nani? Kwa ulivyotazama hii michezo na hivi vilabu vingine, mfano FAR Rabat wamecheza juzi na Al Ahly na ilikuwa ni mechi nzito sana, mechi ambayo ilikuwa na fujo nyingi pia kwa.
Mechi ya FAR Rabat, na mimi ni JS Kabylie na Yanga, si ndio? Na FAR Rabat na Ahly. Of course mimi nadhani wale Waarabu watajichagua.
Yupi aende?
Na Young Africans. Young Africans inaenda robo finali.
Yanga robo unaiona.
Robo inakwenda. Labda uwaroge, lakini Young Africans robo finali inakwenda. Amini ninachokwambia.
Msimu mwingine kwa mara nyingine tena ligi ya mabingwa.
Mimi Yanga naiona robo finali. Chuma cha Mjerumani. Labda uwaroge. Lakini ukweli kwa fomu aliyokuwa nayo na ubora huyu coach, alafu itakuja kufikia kipindi ambacho coach ameshapendekeza majina yake kwamba kuna mahali pa kuboresha dirisha dogo hili. Msiba nauona mzito sana match, lakini pia kwenda robo finali naiona Young Africans kwenda. Na sitegemee Yanga kunitia aibu katika hili. Chuma cha Mjerumani. Ndio uhalisia. Ndio uhalisia.
Yes, huo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tumezungumza vingi sana kuanzia mkutano mkuu wa Simba, lakini pia michuano ya CAF Champions League kwa kile ambacho tumekiona weekend hii. Tumezungumza vitu vingi sana, unaweza ukachia comment yako hapo chini ikawa vizuri sana, lakini pia ukatembelea page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. Bwana, tunakukaribisha sana sana katika saluni zetu uweze kupata huduma bora. Nazungumzia J&R Mtita Unisex Saloon. Sisi sio tu saluni tu, sisi ni kituo cha kutoa huduma bora kwa ajili ya muonekano wako. Unaweza kufika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni pale Rozana mkabala na kota za polisi. Tunapatikana wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku, au pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuna tawi jingine pale Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na kwa Kigamboni, wakazi wa Kigamboni wote wanakutana pale Big Shangwe mkabala, wanakutana pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au pia pale Mikwambe Maliasili ambapo pia unaweza kupata huduma nzuri sana katika saluni zetu, ambapo pana saluni ya kike pale ambapo kuna huduma nyingi sana, pia na saluni ya kiume ambapo barber shop. Kwa wadada kuna huduma ya kutengeneza kucha, kupaka makeup za aina zote, wanafanya scrub, wanafanya pedicure, manicure, wanabandika pia kope. Lakini pia tuna tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako, tembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. On Instagram @officialjrmtita_unisex. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.